Sasa hebu tuelekee pale nchini India, tukutane na kitu kinafahamika kama Pishacha. Pishacha ni aina ya mashetani ambao wanasadikika kuwepo katika maeneo baadhi ya nchini India, ambayo haya mashetani yanasemekana kwamba yanakula nyama, hususani kwenye imani za Kihindi yanatajwa sana Pishacha, ambapo unaambiwa huwa wanatokea katika hekaya za Kihindu na Kibuddha, ambao ni viumbe wabaya kweli kweli, ambao mara nyingi wamezungumziwa sana kutokana na aina ya matendo ya uovu wanayoyatenda. Pishacha wanapendelea zaidi giza na utamaduni wao ni kuzungukia maeneo ya kuchomea maiti wakiwa pamoja na monsters wengine kama vile bhutas na vetālas, ambao hawa bila shaka tunaweza tukapata nafasi siku nyingine kuwazungumzia. Takumbukwa India ni moja kati ya mataifa ambayo yana zile tamaduni za kuchoma, si ndio? Sio kuzika, kuchoma, si ndio bana? Kwa hiyo huwa wana uwezo wa kujibadilisha hawa pishacha, wanajibadilisha sura, na akishajibadilisha anaweza kuchukua umbo la mtu yoyote yule au muonekano wa mtu mwingine anaotaka au aliyopendezwa nao. Kwa hiyo wakati huo anasema sasa nataka niwe fulani, anajibadilisha, anachukua muonekano huo, lakini pia ana uwezo wa kutokuonekana. Kuna mazingira ambayo anaweza akapita bila kuonekana, lakini anasadikika kuishi kwa kutumia nguvu ya watu, nishati ya binadamu. Wakati mwingine wana uwezo wa kuwamiliki watu, yaani anakumiliki alafu anakubadilisha mawazo, chenga zile, shangaa mtu anaongea haeleweki, sema vipi huyu, kumbe amekamatika na pishacha, si ndio bana? Lakini waathirika huumwa pia magonjwa mbalimbali kutokana na wapishacha na mambo mengine ambayo sio ya kawaida wanaweza wakayafanya kutokana na kushambuliwa na pishacha, mfano kichaa. Matibabu yake inasemekana kwamba kuna aina ya vitu ambavyo hutumika. Kuna maneno ambayo huwa yanatajwa, wao wanaamini katika mantra ambayo hutumika kuponya watu na hayo hutumika pia kuwafukuza hao pishacha ambao wanaoingia watu. Kwa hiyo ili kuwatoa pishacha wanapewa sehemu na kwa maana kuna sadaka, matoleo maalum yanatolewa, inafanyika shughuli kabisa ya kidini na sherehe maalum kwa ajili ya kuwafukuza hawa pishacha. Kwa hiyo ni aina ya viumbe ambao wanaogopeka. Ukisikia pishacha, mtu anakaa chonjo, anasema atakuwa amemilikiwa na pishacha kutokana na aina ya matendo au aina ya hali aliyonayo mtu, si ndio? Kwa bana, story yetu namba 3 tumewazungumzia wapishacha, mmoja kati ya mashetani aliyoko huko nchini India, si ndio bana? Tuko vizuri lakini kabisa eh? Sawa, hakuna namna.